Hello Africa. Afrika yapendeza, Afrika yavutia. Karibu nyumbani, karibu Afrika, karibu tuendeleze harakati. Mimi ni Mwafrika, najivunia kuwa Mwafrika. Back to Africa Movement.
Mwandishi wa Ufaransa Constantine de Volney katika kitabu chake cha The Rise of Empire anaelezea kwa ufasaha juu ya historia ya bara la Afrika. Anasema watu weusi waliishi Kemeti kabla ya ujio wa jamii za watu kutoka Asia na walikuwa kwanza kwa ustaarabu unaofahamika duniani. Anasema ilikuwa ni katika mpaka wa Upper Nile ambapo watu weusi waliishi na kutengeneza mifumo yao ya maisha, kuabudu nyota ambapo walihusisha na suala la uzalishaji mashambani. Na aina hii ya kuanza kuabudu ndiyo inaonyesha tofauti ya vizazi vya Kemeti na utaifa wao wa leo. Wakati jamii za wakulima zilipoishi Roma, Italia huko mnamo mwaka wa 1000 BC, tayari ustaarabu wa Afrika ulikuwa na miaka 2000 kutokana na imani za dini zao, falsafa na sayansi. Ashum, Meroe, Kushi Ethiopia huko, Timbuktu Mali, Gao Mali, Sijalamasa Mali na kadhalika. Wakati Wagiriki walipojitokeza na ustaarabu wao, tayari ustaarabu wa Afrika ulikuwepo. Wakati Wahindu walipojitokeza katika uso wa dunia, Gautama Buddha alikwisha kuzaliwa yapata mnamo mwaka 560 BC, huku Mtume Muhammad naye alikwisha kuzaliwa. Pamoja na ushahidi wa sasa wa nyao za Ngorongoro, Wagiriki walijipa mamlaka kuunda ustaarabu wa bara la Ulaya kama tunayoona leo. Ustaarabu huo ni kutoka zama za Herodotus, Socrates hadi Plutarch kwenda Kemeti. Historia inaeleza kwamba ustaarabu wa Misri ulikuwepo takriban miaka 2000 kabla ya ujio wa Wagiriki wa kale. Lakini kizazi kilichofuata cha Wagiriki kikajaribu kupindua ukweli huu na baadaye kikauhusisha na ustaarabu uliokuwepo Kemeti na jamii za watu wa Asia na wengine kutoka Ulaya. Unapotaja Ulaya moja kwa moja unaelekea katika ustaarabu wa Ugiriki, lakini watu weusi waliopata kuishi Misri walifanya mengi ambayo yalipuuzwa. Waliweza kuandika kwa miundo ya maneno ya Edfu yanayopatikana katika hekalu la Edfu. Mwanafalsafa na kasisi Papyrus wa Hunafa ambao unapatikana katika jumba la makumbusho jijini London nchini Uingereza. Kasisi huyu alipata hivi: tulijikuta mwanzoni katika Naili ambako Mungu Hapi aliishi jirani kabisa na milima ya Mwezi. Rekodi za historia za Malkia Makale kutokea mnamo mwaka 1778 mpaka 1458 BC wa kizazi cha 18, akiwa binti wa mfalme Tutmosis wa pili, alipata kuandika hivi: nimehifadhi yale yaliyovurugwa, nimejenga mapya lakini sijamaliza. Tangu Waasia walipowasili katika ardhi hii na Wabalibalia wakiwemo miongoni mwao, walivunja kabisa majengo yetu tuliyotumia kwa utawala wetu. Baada ya uvamizi huo, Malkia Makale alisafiri kwenda kwa Punti aliyeishi eneo linalojulikana leo kama Afrika ya Mashariki, likijumuisha Uganda, Somalia, Kenya na Tanzania. Wanazuoni wa ughaibuni hawakujadili kwa kiwango cha kuridhia suala la mawe ya Rosetta. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1799 katika makutano ya mto Naili ambapo wafuasi wa Napoleoni walipofanikiwa kuliona jiwe hilo, huku moja ya mawe hayo likichukuliwa na Epifanes wa tano Ugiriki. Mwandishi Jean Francois anaandika hivi: ni sahihi kabisa historia hii katika bonde la Bibani Eli Maluki tulipopenda kuona mapambano mengi ya kale, michoro ya mfalme Pepi, lakini ilionyesha wazi uzao wake ulitokana na kuzaliana kati ya wenyeji wa Misri na wanawake wa kigeni kutoka Palestina, Mitani, Ghuba na Syria. Anaendelea kusema, tuliona michoro mingi ya kale ambayo ilionyesha jamii ya watu walioishi hapo kabla ya kizazi cha mfalme Hepi. Kizazi hicho kilitokana na Hasi. Huyu alikuwa ni mtu wa tatu, mwingine aliitwa Namou, mwishowe mwingine aliitwa Tamu. Hawakufungamana na historia kale ya Misri bali baada ya ujio. Mwandishi huyu anasema katika makundi jamii ya Misri kulikuwapo na Wamisri, Waafrika weusi, Waasia, huku kundi la nne ni kizazi mchanganyiko kutokana na mwingiliano wa jamii hizo. Mwanazuoni Msenegal Cheikh Anta Diop anaandika hivi: hakuna uwezekano wa kuchanganya vizazi hivi katika utawala wa Farao, kwani ujio wa Abrahamu na mkewe Sara uliwakuta wenyeji wakiendesha mifumo ya utawala na imani zao. Hao walikuwa ni watu weusi. Naye William Durani katika kitabu chake cha Story of Civilization ya 6 anaandika yafuatayo: sanamu za Horus na Isis zilibadilishwa mahala zifikapo huko Roma.
Ushahidi wa kumbukumbu zote hizo zinapatikana katika hekalu la Ramessi la tatu na Abu Simbel. Haya ndiyo mambo ya Afrika yetu. Karibu ndani ya HMG.